Wana wa Mombasa, mjambo? Changamwe, mjambo? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza?
Huku zikiwa zimesalia siku 17 kufikia uchaguzi mkuu wa Agosti 9, siasa zimeonekana zikipamba moto huku wagombea tofauti tofauti wakijipigia debe katika kipindi hiki cha lala salama. Hii leo mgombea urais kwa tiketi ya chama cha UDA Daktari William Ruto amezidi kuipeperusha bendera ya UDA katika kaunti ya Mombasa, ambapo ameambatana na baadhi ya wagombea viti mbalimbali wa mrengo huo. Ruto ameendeleza ajenda zake huku akiahidi wakazi wa Mombasa kupunguza gharama ya maisha na kuunda nafasi za ajira kwa vijana, ambapo amesema zaidi ya Wakenya milioni 5 wamehitimu kutoka vyuo mbalimbali ila wamekosa ajira.
Tumesema tunapunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya chakula, na gharama ya chakula itapungua tukipunguza gharama ya mbegu na tupunguze ile mbolea. Saizi inauzwa shilingi 7,000, tutapunguza mpaka shilingi 2,000, ndio tumuwezeshe kila mkulima azalishe chakula ya kutosha, ndio chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa. It is a national crisis that we have 5 million young people in Kenya out of school and out of college and they have no jobs. Haitoshi, tuwe na mpango. Lazima tuwe na mpango maalum.
Aidha, amewasuta wapinzani wake akisema kuwa manifesto yao haijaeleza vyema namna watapambana na gharama ya maisha na kuboresha maisha ya Mkenya wa kawaida.
These people, they have never slept hungry one day. That is why wamezubaa mpaka gharama ya unga imevunja rekodi. Wale watu tunashindana na wao ni watu wageni? Kwani mzee wa kitendawili ni mgeni kwenu? Mnamjua ama mjui? Mimi nikiwauliza, mumemsikiza? Ako na mpango ya ajira ya hawa vijana? Mzee wa kitendawili ako na mpango yoyote? Si atakuja hapa na ile stori yake ya kawaida? Vijana tibim, vijana tialala, vijana ria, alafu anaondoka. Hapana, no, no. Mumesoma gazeti ya leo, eti serikali inataka kuweka bilioni 100 kwa kampuni ya Kenya Airways. Tumesema vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni ya Kenya Airways na kampuni zingine kubwa, mwaka huu tutaweka pia pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa chini.
Hata hivyo, masuala ya kuregesha shughuli muhimu za bandari ya Mombasa, kuimarisha uchumi samawati na kuboresha sekta ya utalii yametiliwa mkazo na viongozi hao.
Mimi namhakikishia yule project, namhakikishia na yule Katirina anayeondoka, utalipa kila madhara ya watu wa Old Town uliowafanyia wakati wa COVID. Na mimi nataka kuhakikishia watu wa Mombasa na Old Town, vile mimi nitawalinda nyinyi katika kudhulumiwa, na nitailinda Mombasa yote katika kudhulumiwa na mtu yoyote.
Zimesalia siku 17 tuondoe serikali ya watapeli na wabakaji wa demokrasia Kenya nzima. Muende mkapige kura ili tuweze kurejesha hiyo bandari tarehe 10 hapa Mombasa. Watu watatu wameamua kugawana hii bandari, lakini sisi tunawaambia chuma chao kimotoni.
Tukiangalia ndugu zetu mabaharia mpaka leo hii hawajaweza kupatiwa kipao cha mbele, ni kweli ama si kweli? Tukiangalia upande wa blue economy, ile pesa ambayo inafaa ingie pale mashinani iweze kuwasaidia upande wa fishing, upande wa tourism, bado hawajaweza kuangaziwa. Ni kweli ama si kweli?
Mikakati ili turudishe masuala ya tourism sector, ndio hapa nyinyi mupate ajira.
John Vincent, Runinga ya Al Shifaa.
Wamechanuka.